Kama mtakumbuka, kulikuwa kuna swala letu la bandari na mapokeo yake kidogo yalikuwa na sio afya kwa mfanyabiashara. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo inamsapoti mama kwenye swala la bandari kwa sababu kuu tatu. Kwanza, ametufungulia fursa kubwa sana kwenye bandari yetu kwa kujenga bandari kubwa Kwala, bandari kavu Kwala. Lakini pili, ujenzi wa reli ya mwendo kasi ambayo inatokea hapa Dar es Salaam mpaka nchi jirani. Sasa hivi wanamalizia kule vipande vya mwisho kwenda Kongo. Lakini tatu, mtandao wa barabara ambao umeijenga, imekuwa rahisi kutoa mzigo bandarini na kupeleka kwa wateja wetu ambao ni mikoa mbalimbali. Lakini nne, lazima mkumbuke na mfahamu kwamba hapa Kariakoo tulipo na kwenda kwenye bandari yetu, umbali wa kutoka hapa Kariakoo kwenda pale ni kama kilomita 2, 1.5. Hali hii ilikuwa inawafanya wafanyabiashara kipindi cha nyuma walikuwa wanasafiri kutoka hapa kwenda nchi jirani kwa umbali zaidi ya kilomita 600 mpaka 700 kwenda kupata huduma ya bandari. Wanapakia mizigo pamoja China, lakini wenyewe wanaipeleka nchi jirani wakiamini kwamba ni rahisi kutoa mzigo kule kuuleta hapa. Sasa hali hiyo ilikuwa inafanya pia Dar es Salaam kuwa kuna mfumuko wa bei, na watu wengi walikuwa wanaogopa kutoa mizigo hapa kwa sababu ya gharama ya Dar es Salaam pale bandarini ilikuwa kubwa. Leo tumempata mwekezaji ambaye tunaona ana nguvu na uwezo na network mpaka Rwanda, Zambia na kwingineko. Tunaamini na tuna imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makando kando yaliyojitokeza, kasoro ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, wakae chini wazimalize, warekebishe ili tusonge mbele na tuendelee kujenga nchi yetu. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kipindi cha nyuma, mamlaka ya mapato ilikuwa inatumia nguvu kubwa kuja Kariakoo na kukusanya kodi kwa mabavu. Leo hii tuna amani, na mwekezaji huyu ukiangalia mapato yake anayoingiza hapa nchini ni maradufu ya yale ambayo alikuwa anakusanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa kuingiza mapato yale na kwa uhalisia tuliokuwa nao sasa hivi, tunamuunga mkono mama, tuendelee kufanya biashara zetu kwa haki na amani, tulipe kodi yetu ya haki kama alivyotamka, hapendi kodi ya dhuluma, na tushirikiane naye tusonge mbele, jenge nchi yetu moja. Lengo kuu la kumuunga mkono mama na kuanzisha kampeni ya Tuvushe 2025, moja ni kwa ule uhuru wa biashara aliyotupatia Kariakoo, lakini pili kwa huduma za kijamii ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu na hususan Dar es Salaam yetu. Lakini na tatu ni uwekezaji ambao anategemea kuufanya na ameanza kuufanya kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndivyo tumekubaliana kuwa na kampeni ya Tuvushe Mama 2025, tukiamini kwamba tupo na mama, hatutamwacha mama, tutashikamana naye mama hadi mwaka 2025 atakapovuka salama kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka tulikuwa kuna matatizo hapa na pale na namna ya kufanyaje biashara kwetu ilikuwa na sintofahamu za hapa na pale, lakini kupitia uongozi wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, leo wafanyabiashara wa Tanzania wazawa wanafanya biashara kwa uhuru. Leo Kariakoo ina amani, wafanyabiashara wa Kariakoo wanafanya biashara kwa uhuru na wamerudi kwa kasi kufanya biashara kwa amani na kwa uhuru. Wageni wanakuja na nchi imefunguka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunashukuru serikali yake kwa ujumla kwa sapoti kubwa aliyotupa, na leo hii tuna amani kubwa na mamlaka ya mapato TRA, tunafanya biashara zetu vizuri na tunalipa kodi vizuri. Mtaangalia huduma za kijamii, kila mmoja atakubaliana na sisi. Kila mtaa sasa hivi inatandazwa lami, mashule watu wanakwenda, shule zinajengwa tena za ghorofa. Na ukiangalia mazingira ya barabara zetu ziko vizuri, reli inajengwa, hospitali kuna dawa, mpaka hospitali za wilaya wana TC scan. Hizi ni juhudi za mama yetu, tunazitambua. Sisi ni walipa kodi na tunaona kodi yetu inakuelekea. Tunamuunga mkono mama na tupo naye. Naomba hilo walitambue na Watanzania wote wajue. Kampeni hii tumeianza leo kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, na kampeni hii tutazunguka nchi nzima, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kuwaelezea wafanyabiashara wenzetu tumepata thawabu ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anapenda tukae kitako tusikilizane, mama ambaye aliahidi na akatamka kwamba hataki kodi ya dhuluma, mama ambaye ameonyesha kwa dhahiri kwamba anawathamini wafanyabiashara na amefungua mipaka ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunaahidi Na tumekubaliana kwa pamoja tumuunge mkono mama, uvuke na mama 2025.